Manara TV, bado Manara TV tunaswampa mtaa baada ya mtaa, tupo nje ya uwanja wa Lupaso. Kama unavyoona huku nyuma kwangu ni mashabiki wa Young African wamekuja mapema hasa, lakini wako hapa kwa ajili ya Ishi Kijanja. Hii ni kampeni kwa ajili ya kutokomeza hasa na vile vile kuwa makini katika swala zima la ugonjwa wa kipindupindu, hasa kuweza kuchukua tahadhari na ugonjwa huo. Tutaweza kupiga stori mbili tatu na baadhi ya mashabiki ambao tayari wameweza kufika hapa mapema moja kwa moja kuweza kuja kuipa sapoti timu yao ya Yanga katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Je, Yanga itaelekea fainali au haitaelekea? Tuanze na Kamkubwa hapa. Kamkubwa vipi?
Baridi.
Tugeukie kwa hivi. Mambo anasemaje?
Fresh mwana.
Uko poa kabisa?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
E bana, kwa majina naitwa Ajue Mohamed Kilumbi.
Okay.
Ya, nimekuja kwa tukio adhimu kabisa la Yanga African Club kwa ajili ya mechi ya nusu fainali.
Okay.
Hii ni kwa mara ya kwanza kwa sababu kuna stori nyingi zinapigwa kwamba kuna watu washaishi mazingira haya, lakini kiukweli tu sisi hatujawahi kuwepo. Si tunakiona hiki ambacho kipo sasa hivi kwa sababu hata hiyo hatua ambayo wanaizungumzia wenzetu CAF wenyewe wameshindwa kuitambua.
Kwa maana yake katika historia ya Tanzania ni kwa mara ya kwanza kabisa Yanga kuweza kutinga hatua ya nusu fainali Tanzania.
Kwa mara ya kwanza. Ya.
Huko nyuma hakuna watu ambao labda washai kuingia hatua ya nusu fainali.
Kwa Tanzania hakuna timu yoyote ambayo imewahi kufika nusu fainali.
Kwa Yanga ndio mara ya kwanza.
Yes, of course.
Kwa hiyo nyie mmekuja kuiwakilisha timu ambayo iliweza kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza.
Ya.
Ni furaha gani ambayo uliweza kuwa nayo wewe kama shabiki wa Yanga?
Kiukweli ni furaha kubwa sana. Wewe mwenyewe unaona shangwe, watu tumeacha shughuli zetu, tumeacha maofisi, tumeacha biashara, familia, tumekuja kuiwakilisha Yanga. Yanga ni ya Afrika, Yanga ni ya wananchi, na sisi ni wananchi ambao tupo ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana na kiukweli kabisa leo tunafanya jambo zito sana hapa Tanzania.
Unaiona Yanga kuweza kutinga hatua ya fainali?
Ya, hiyo nafasi ipo.
Wewe bwana.
Marumo ni wazuri katika mashindano haya, lakini kwa Yanga ni wabovu. Yanga ipo vizuri sana. Kwa miaka hii ya karibuni Yanga ipo vizuri sana.
Marumo wao wenyewe wanasema focus yao kubwa sana ipo katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo na wao wenyewe wanasema wana nguvu kubwa sana kuelekeza kutinga hatua ya fainali.
Kwa hilo siwezi kubisha, lakini kiukweli hebu tuangalie Marumo, mashindano pekee ambaye ameyabakiza katika tuzo au katika makombe ni haya. Sisi tupo katika vinyang'anyiro vitatu. Sawa, tushachukua ngao ya Hisani, tupo katika Azam Federation, sawa bwana, tupo katika ligi, yani tushachukua, bado kutangazwa tu, na bado tupo katika mashindano haya. Kwa hiyo ukiangalia Yanga na Marumo, Yanga ni big team.
Big team.
Yes.
Leo katika uwanja huu wa Lupaso mnaweza mkaondoka na goli ngapi nyie Yanga?
Tunapiga 2-0.
2?
2-0.
Kabisa.
Nipo hapa nimekaa.
Shukrani sana.